Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i sasa ametoa makataa ya miezi 6 kwa halmashauri ya kuangazia vyeti halali nchini, ukipenda Kenya National Qualifications Authority, kushirikiana na washikadau wengine kwenye sekta ya elimu ili kufagia machafuko ya vyeti sawa na miradi ya masomo ghushi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika sekta ya elimu. Akizungumza kwenye uzinduzi huo wa halmashauri hiyo, Matiang'i amesema kwamba wakati umefika kunyorosha jinsi masomo yamekuwa yakiendelezwa katika daraja mbalimbali za masomo.
Tutaweka mikakati kuhakikisha kwamba chuo ambacho mtu ameenda kufundisha kinajulikana, wakati alisajiliwa, wakati alipohitimu. Na tena tutakuwa na mtambo kali wa kiteknolojia, data at database ile ambayo sasa itakuwa na rekodi ya kila mtu kuonyesha alifundishwa wapi, alisomea wapi, chuo gani, na alihitimu vipi, alikuwa muda gani.
Universities go to a point where they're offering bridge courses. So you do not have a grade, a mathematics grade to qualify you to go into an institution. Therefore, you come to our university and register for a bridge program. So you register for some program. When you get a certain grade, they imagine or they conclude that that grade has redeemed your D in mathematics. So you are now qualified to go into a diploma program, and so on and so forth. It's abuse of autonomy. That's what it is, because universities have been abusing autonomy. No, the operational autonomy that universities have to run programs, and by the way, there is no government anywhere on earth that can control universities and so on. You can't do that. It's a foolish thing to do, because universities are supposed to be autonomous research institutions that are supposed to have freedom to design programs, conduct research, innovate, and go forward.